We kaka, hela yako ngumu machete, ngumu. Ah, chini utasema nimetia pilipili, kuna vuaka moto hapa yana.
Yaani ukizungumzia kwanza kwa mbeleni nimeipiga mpaka imekuwa ya moto. Malizia Mkubwa Fella, mkubwa na wanawe, au sio? Alafu dakika mwisho inabidi uelewe kwamba pande za kiuni sisi utafutaji wetu umekuwa ni wele bigili chini bigili juu. Sika unanisoma zile pale zile, utafutaji wetu mgumu kubambinyo. Kwa kuna wakati tukiipata tukiimisi tunakuwa tunaipiga, yani kuna wakati unaipiga ngoma alafu ile mfano wa puto na sindano ukiitoboa unasikia pofu. Mjomba.
Hata kama ndio uikamie utasema unataka kuondoka nayo, basi ungeikata uiweke katika nini, lakini sio kwa mkamio huu.
Tatizo lako mwenyewe umejisahau. Mimi nilikwambia kabisa kwamba mimi nina nchi sita, na ukasema mbona bai yoda tu, mimi nasilimisha nyewe michezo midogo hii. Nikakwambia baridi kweli, ukasema baridi, nikakwambia twende ndani. Umeshangaa umeiona ngoma mwenyewe unakufa kufa rafiki yangu namna gani? Inabidi ujue kwamba hata mdogo wangu mwenyewe Sogojo anaelewa kwamba mimi na nchi ngapi. Si unajua zile pale. Kwa mimi naamini kwamba ukijikaza, ukivumilia, mbona inawezekana tu ukajifunza. Si unajua mtoto mwenyewe anazaliwa, anachuchumaa, anatembea, anakuwa, unamtuma sigara analeta, tunavuta machizi boti. Kwa vumilia tu mwana nini, unasikia verovero chozi.
Kipele, maisha moto hayadumu. Kipele, kipele, kipele. Unakimbiza raha za giza. Kipele, kipele, kesho machozi kayajua. Kipele, kipele, kipele.
Basi baadaye.
Kwa hiyo leo liko zamu ya kumjaribu bwana wangu, si ndio? Mnanionea wivu bwana wangu anavyonihudumia na unaniona napendeza na wewe ukaona ujichomeke, si ndio? Nyo, sijui ukoje. Unajifanya kipele kipele. Leo kimetumbuliwa kidogo tu unatagaya. Mwenzako nipo naye huyu kila siku. Sijai kutembea kama wewe hata siku moja. Oya bamkali, mimi sina wivu hata kidogo. Ila michezo ulomuonesha yule mshamba na mimi naitaka hivyo hivyo. Kama ulimweka kichwa chini miguu juu, kichwa juu miguu chini, na mimi ndo nataka hivyo hivyo. Choma ndani.
Baidi.
Ama kweli wanawake tuna huruma, lakini sio kwa kumhurumia yule baba. Baba ana mguu wa mtoto hapa, maana hata kwenye mguu wa mtoto umepitiliza. Pole mwanamke mwenzangu kwa kuvumilia chuma kama hiko. Pole.
Kipele, kipele. Maisha moto.
Mke wangu, mimi nasafiri, na hivi ninavyozungumza na wewe hapa, mimi ndo nasafiri. Hasa kitu ambacho nakuomba mke wangu, cha kwanza ujithamini, ujitunze, ujijali. Si unanielewa mama? Sasa sitapenda nije kusikia vitu vya ajabu endapo nitakaporudi. Unajua nakupenda sana mke wangu, na maombi yako wewe kujitunza na kujithamini kwako ndo kunatupa sisi mafanikio. Unajua madereva malori sisi tunapitia wakati mgumu sana. Si unanielewa mama? Nakupenda sana.
Sawa mume wangu. Unashindwa kuniamini jamani, mwaka wa 3 sasa. Niamini bwana, mimi ni wako peke yako. Nakuombea tu ufike salama mume wangu, si unajua? Wewe bila mimi sitoboi.
Ndio kwa maana nakupenda.
Sio umesahau kitu.
Nimesahau nini?
Uje nichumu.
Mwanamke unapenda kudeka wewe?
Nichumu bwana.
Ah, njoo njoo njoo. I love you.
Bye.
Alo mama, mume wangu alinipa ile 30,000 baada ya kumwambia unataka kuwalipa hao vijana wanaolima hapo. Ndio. Yupo. Huyu hapa mume wangu, njoo ongea na mama.
Oh, oh, oh. Unanionea, unaniona baby,
M Special. Mama Mushka siku hizi anauza videla shilingi 6,000 nini 7,000 na kuletea mpaka ulipo, haijalishi Buza, Tandika, Buguruni. Ashpapi mjomba, wewe mwelekeze mwanangu Ramadhani Mayunga nini mwanangu yeye atie oda tu mwanangu ya bila kuchoka faza. Appreciate mjomba.
Balabule mpenzi wangu. Nimekutafuta huko kote magetoni, maskani, mabondeni kule kote haupo. Haya, nakukuta huko unaongea na simu, unaongea na nani acho sasa hivi?
Acha nitabasamu kidogo. Mimi mwenzako kwamba unafikiri nitaongea na nani? Niko naongea na wanangu, si unajua wakina M Special, wakina Ramadhani Mayunga. Sio kusema labda niko naongea na utumbo nini, si unaelewa? Sisi utumbo tunatupa tulie ndizi maisha ya kiuni au sio zile? Wasiotupa utumbo ni wao tu, lakini mimi kiufupi nini? Mimi nakukubali wewe kuliko mtu yoyote kubambinyo duniani hapa.
Najua. Sasa nisikilize bwana Balabule. Yaani hapa nina upwilu mpaka nahisi kuchanganyikiwa.
Halo, shikamoo mama. Aya, sawa, usijali mama. Aya.
Mama. Nashukuru mamangu. Amina.
Mke wangu, mbona umwambia mama kama nimemtumia pesa? Ingelikuwa mimi sijakupa hiyo pesa.
Nimefanya hivi kwa sababu ya kukuheshimisha wewe. Mimi sitaki kukudharau.
Sio we, habari ndo hiyo babu. Unanijua michezo yangu. Twende dakika kupesa ile Ashura kamtukana mwenyekiti. Sasa hii inaitwa Latifa kamwomba msamaha mwenyekiti. Twende baba, nawashwa mpaka basi. Kuhusu kula, kuvuta, naenda kwa Jofu kukuchukulia bangi zako za kutosha. Hiyo bidabo kiki na kununulia. Jana nimetoka kupiga kazi kama yote baba, nimebandikwa kwenye UMC mpaka basi. Tuondoke tu babangu.
Lakini sasa Tifa Dangote, unajua mimi najua ujue miziki yako, unajua zile pale zile. Mimi miziki yako unaijua Tifa Dangote. Utaponiambia tukienda kule hatutoki mpaka saa 12, hauoni kama itakuwa fezea mimi sijakula? Nikienda kule mimi nitachoka au unaniambia kwamba mimi nikienda kule sitachoka?
Unachokaje baba? Mimi ndo Latifa Dangote, eh? Mimi ndo hodari wa mapenzi, hodari wa hizi kazi. Nitakupepea, nitakupuliza, nitakufanya kila kitu. Unachokaje kwa mfano? Ah, balabule bwana.
Baridi wa mwenyewe umeamua kuamsha wadudu, sio kesi, njoo gusa achia.
Ah, babu, nagusaje hadharani? Twende nikaguse nikaachie magetoni.
Bai yoda.
Haina cha jau wala cha nini. Wewe unafahamu fika kwamba mimi nimeoa, sawa sawa, na isitoshe mazingira ya guest mimi sijayazoea. Kwa hiyo subiri hapa hapa, rafiki yangu ametoka kidogo tu, akirejea tunamalizana humo humo, mguu pande mguu sawa, shughuli imeisha.
Kiukweli haya mazingira sio rafiki hata kidogo, lakini kwa vile nahitaji pesa yako, wacha tu nimsubirie.
Namna hiyo sasa, hivyo ndivyo unavyotakiwa Kipele, mambo kukubaliana bwana eh. Ah. Ngoja mwanangu.
Ha, we baba, hapa nafanya nini na kipele? Naenda kumwambia mama.
Wewe sikiliza nikwambie, kishaharibika hapa. Yule mtoto mimi namjua, kwa tutaongea baadaye sawa sawa.
Kivipi sasa? Tayari ushaniambia masuala ya pesa hapa.
Tutakutana, tutafanya yetu. Wewe umjui yule, mimi namjua bwana.
Yaani mimi ushanitajia masuala ya pesa. Hapa nilipo kipele kinanichonyota hatari, kinataka kukunwa. Inakuwaje? Jioni hii mbona siku yangu ishaharibika? Ah, yule mtoto yule.
Maisha moto hayajebu. Unakimbiza raha za giza. Kesho.
Mama, hapa ndo alikaa baba na Kipele.
Shemeji, ina maana siku hizi nyumba yako inatumika kama guest?
Mbona unanivunjia heshima shemeji?
Si unasikia maneno ya mtoto? Haya, mume wangu na Kipele hapa walikuwa wanatafuta nini? Hali ya kuwa unajua mtaa mzima huu anajua tabia ya Kipele.
Huo ni wasiwasi wako shemeji. Kipele yule mimi ni mpenzi wangu. Kwa hiyo yeye kuja hapa sio tatizo.
Ah. Lakini shemeji, si unajua kabisa Kipele ni mke wa mtu jamani.
Nalifahamu hilo. Lakini mimi lengo langu mimi ni kuchapa tu kuondoka. Mimi nataka niipige tu. Kwa hiyo sio na wasiwasi.
Basi utajua mwenyewe. Ila mimi nilichanganyikiwa. Maana maneno alikuja kuniambia mtoto nilivurugwa kabisa.
Okay, karibu shemeji.
Chaudela mwanangu, tuondoke.
Kimbiza raha za giza, kesho machozi utayajua. Angalia umwisho wa njia.
Wifi yako amenikosea sana. Tena amenikosea sana. Leo hii hapa nilikuwa napigana na mume wangu hapa kuhusu wifi yako. Nimemfumania wifi yako tena nikiwa na ushahidi. Namfuata ananipiga kiasi cha kuwa kwamba mpaka ananivimbisha jicho. Nilikuwa tu nataka nikwambie. Naomba ukae na wifi yako umwambie mimi kwetu nimeaga, sijatoka kizembe. Tena uongee naye kwa kina. Mume wangu nina uchungu naye, hajui tulipotokea. Kwa hiyo naomba ukae na wifi yako umwambie sitaki matatizo naye.
Sawa mama yangu, mimi nimekuelewa. Lakini kwa sasa mimi sina pesa. Hata kwenye mihangaiko yangu bado haijakaa sawa. Naomba univumilie basi mama yangu, nikipata pesa nitakutumia.
Mume wangu, naomba niongee naye.
Kipele. Kipele. Kipele.
Halo mama. Shikamoo. Salama. Ulikuwa na shida kiasi gani mama? Sawa. Nakutumia sasa hivi. Aya, asante mama.
Kipele. Kipele.
Mimi na wewe tunapokutana naomba tu tunaongea stori zetu tu. Sijui stori za wewe Kipele. Mimi na yeye kwanza ni chui na mpaka kabisa. Wewe kama una mudu ukikutana naye mfanye chochote yule, ikiwezekana mtie bisu la tumbo akafie mbali huko.
Sawa, nimekuelewa. Kwa kuwa wewe wifi yake umesema nitakapokutana naye cha kumfanya nimfanye, basi mimi nitajua nitamfanya nini, kwa sababu yule ni mume wangu mimi na nina uchungu naye. Haiwezekani mimi nimfumanie, nimfate aende kule anipige kiasi cha kuwa kwamba ananiumiza. Yaani hicho kitu kimeniuma mpaka nimekuja kukufuata wewe, nikajua wewe naye utanipa ushauri, ila kwa kuwa umesema nimfanye nitakachoweza, basi mimi nitadili naye.
Halo. Aya, sawa mama. Haina shida mama. Aya.
Usinishangae. Nimefanya hayo yote ni kwa sababu nakupenda. Kwenye kabati kuna 30,000. Chukua, nenda kamtumie mama. Lakini mume wangu, usije ukanisaliti na mtu yoyote yule. Na usiangalie madhaifu yangu. Kinachotakiwa wewe kukitizama ni upendo wangu tu, ni jinsi gani ninavyokupenda. Sawa?
Kipele. Kipele.
Fikiri kingetokea nini kama ningemkuta mume wangu pale?
Shoga yangu, ungefanyaje? Ungepigana au?
Wewe mama Kiwili, wewe unijui. Mimi mgomvi. Mimi napigana mimi. Mimi kipindi niko shule nilikuwa nagombana hadi na wanaume. Mi ugomvi usio wangu lakini naununua. We, ningemkuta pale ningemuonyesha.
Sasa kwani wewe unajua pale alienda kufuata nini?
Eti pale alimfuata Mega kwamba Mega ndo anapiga pale. Mimi nimemwambia Mega, kwani wewe hujui kama huyu ni mke wa mtu? Mega akasema, "Oh, mimi mwenyewe single napiga piga tu." Kaambia haya, kila mtu ana maisha yake bwana.
Vipi? Nakata?
Mimi situmiaga hayo hapo maji ya uzima. Kipindi ambacho nazaliwa mimi hapa Barabule niliaziniwa, nilifanyiwa hakika na mifupa ya mbuzi haijaliwa. Kwa hiyo mimi natumiaga vitu vyangu hivi hapa hivi kama niko Jamaika vile.
Sasa mimi hizo bangi zako zitaniambia kitu gani? Na mimi ndo kama kipele ndo kwanza kibichi umekitia kucha umekiacha. Hivi nafikiri zitanieleza nini hizo bangi bila kukata?
Sasa sikiza nikwambie. Shoga yangu, wewe ni mtu mzima. Huna utoto wowote hapa ulipo. Akili ya kuzaliwa changanya na ya shule. Macho tu yanajieleza. Hivi umeshindwa kujiongeza ukatambua pale kuna nini kinachoendelea? Hebu kuwa makini kwanza. Chunguza kwa umakini, utajua nini kinachoendelea pale. Wale ni marafiki, wamefichiana aibu zao, hawawezi wakafumbua moja kwa moja. Wewe fanya uchunguzi, utagundua nini kinachoendelea.
Naona kama unataka kunifungua akili. Subiri nitafanya uchunguzi. Nitajua tu kinachoendelea.
Lakini sasa Tiffah Dangote, wewe mwenyewe unafahamu kabisa kwamba mimi nimekula mpaka kizamvu cha kopo. Sasa dakika mwisho tena utakuniambia kwamba hujalizika, hiyo imekaaje hiyo? Hiyo imekaa vibaya bwana. Wewe mwenyewe angalia, si unajua mwili wa hapa. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba ile si tumeenda raundi ngapi? Tumeenda raundi ngapi? Eh?
Umeshegua vingapi? Si vinne tu. Mimi hapa mpaka raundi 8 ndio unaelewa. Na ndio maana nilikwambia sitaki kuondoka hapa mpaka kesho. Ili mpaka nikolee. Unajua mpaka uichape ichapike. Sielewi ba mtu.
Nini unataka kuniambia kwamba hujalizika yani?
Mimi usinichanganye ba mtu. Yaani ba mgweni hapo unavyoniona ninawashwa vibaya sana. Na nilikwambia nikija geto nataka uichape kisasa. Bana, wewe kwanza kaa kuna.
Ah, Tiffah.
Babu.
Ah, ah.
Maisha moto hayadumu. Kipele, kipele, kipele. Unakimbiza raha za giza.
Mke wangu, mimi nimekumisi. Naomba haki yangu ya ndoa.
Mume wangu, naomba nivumilie. Kwa sasa mwili wangu umechoka sana.
Umechoka kivipi? Ni mara moja tu mke wangu. Kama nilivyokuambia, ninahamu sana wewe mke wangu.
Najua, lakini wewe unajua kazi ninayoifanya. Hapa nilipo kila kiungo cha mwili wangu hakifanyi kazi. Tafadhali kipenzi changu, naomba nivumilie usiku huu tu. Tukiamka asubuhi, cha kwanza ni hicho kukifanya.
Kipele, maisha moto hayadumu. Kipele, kipele, kipele. Unakimbiza raha za giza. Kipele, kipele, kipele. Kesho machozi tayajua. Kipele, kipele, kipele. Angalia mwisho wa njia. Kipele ni binti wa town, anapenda life ya show, kila siku ni club.